Asante sana. Iringa mpo? Iringa mpo? People! People! Asante Iringa, asante sana. Nawashukuruni sana. Mimi napenda sana kufanya mikutano ya hadhara Iringa. Napenda sana kufanya mikutano Mwembetogwa. Mchungaji Msigwa alileta hapa mara ya kwanza miaka 18 iliyopita, mwaka 2006. Tulikuwa bado vijana. Siku hizi nikipita mtaani mnaniita Mzee Lissu. Sasa miaka 18 ya kufanya mikutano Iringa Mwembetogwa, ya kuzungumza na Wanairinga maswala ya Iringa na maswala ya Tanzania yetu. Pamoja na yote ambayo yametokea, yote, lakini bado kazi haijakamilika. Na kwa sababu kazi haijakamilika, mimi sitachoka na sisi hatutachoka kuja Iringa, kuja kuzungumza na wananchi wa Iringa hapa Mwembetogwa. Miaka yote ambayo nimekuja hapa kwenu, sijawahi na nyie hamkuwahi kuja kwenye mkutano baada ya kuandamana kwa kilomita 4. Leo tumeandamana kilomita 4 nimeambiwa. Zamani tulikuwa tukitaka kukutana tunaitisha mkutano wa hadhara, tunapeleka taarifa kwa OCD, tutakuwa na mkutano wa hadhara Mwembetogwa, basi tunakuja kukutana hapa. Kwa mwezi wa pili sasa tunaelekea watatu, tunafanya maandamano yanayoishia kwenye mkutano wa hadhara kama tulivyofanya leo. Kwa nini tumebadilisha utaratibu? Kwa nini tunaandamana? Je, tunaandamana ili kufanya mazoezi ya viungo? Ili kupashapasha tuje hapa tukiwa wakakamavu zaidi?
Hamna mzee, hamna. Hamna baba.
Je, tunaandamana ili kuchosha watu tu? Kwa sababu kuandamana kilomita 4 zile, mimi miguu yangu ilishaanza kukataa mahali. Watu andamani ili tunaandamana ili kuchoshana tu, au kuna jambo ambalo linatufanya tuandamane? Tunaandamana tukiwa tumenuna au tunaandamana tukiwa na furaha? Tunaandamana kwa sababu tuna manunguniko au tunaandamana kwa sababu tumeridhika na hali yetu? Tunaandamana kwa sababu tuna machungu na mambo yanayotutokea au tunaandamana kwa sababu ya mapendano? Kuna kipindi tulikuwa tunayaita maridhiano. Maandamano ya aina hii popote pale kwenye dunia hii huwa ni maandamano ya watu wenye machungu mioyoni mwao.
Na sisi tunaandamana kwa sababu tuna machungu kwenye mioyo yetu. Sasa nataka tujadiliane juu ya haya machungu yanayotufanya tuandamane. Kabla sijazungumza hayo machungu, nataka nianze na kitu ambacho nimekiona katikati hapo ya mji wakati tunakuja hapa. Kabla hujaingia hii barabara inayotuleta hapa, kabla ya ofisi ya CCM, kule kule barabara kuu, ukisimama barabarani ukaangalia upande huu, nafikiri mitaa ya stendi stendi pale, kuna bango kubwa kweli. Mmeliona? Mmeliona? Kuna bango kubwa kweli kweli. Nafikiri ndio bango kubwa mji huu. Bango la mama. Bango la mama. Bango la mama na sisi. Simeliona? Chini lina maneno yanasema hivi: Rais wa kila Mtanzania bila kujali itikadi, dini, kabila wala chama cha siasa. Amepiga picha na viongozi wa Chadema mwaka jana kwenye sherehe za siku ya wanawake duniani. Sijui, tutaelezana tu, tutafika tutaambizana tu. Sijui ilikuwaje tukamwalika, lakini tulimwalika kwa sababu kulikuwa na kipindi kinaitwa mapendano, maridhiano. Hakuja mwenyewe. Kwa kawaida huwa hawaji wenyewe. Sasa matokeo ya hayo mapendano hayo na matokeo ya hiyo mialiko hiyo, hilo bango liko hapo, mkaliangalie. Liko Morogoro, nimeliona jana wakati nakuja huku. Liko Dodoma, liko Dar es Salaam. Nimeambiwa hayo mabango yako kwenye kila makao makuu ya mji wa makao makuu ya kila mkoa katika nchi hii. Mabango ya mama na Chadema kuonyesha kwamba Chadema, mama na Chadema hatuna tatizo. Haki ya Mungu na waapieni, kama sisi hatuna tatizo na mama, tumehongwa. Kama sisi hatuna tatizo, kama sisi hatuna tatizo na huyu mama, tumehongwa. Tumehongwa. Haiwezekani. Kama hatuna matatizo, kwa nini tunaandamana? Kama mambo ni mazuri kama bango hilo linavyoonyesha, kwa nini tunaandamana? Kwa nini tunajichosha? Kwa nini? Sasa hilo bango na hayo mabango yanatumika kutuchafua, yanatumika kutuchafua kwa wananchi, kwenu, kuwaonyesheni nyie kwamba sisi kuna namna, kuna namna. Hamwezi mkakaa vizuri vile, mmependeza vile, Halafu mnalalamika. Kuna namna, ndio lengo lake, kuwafanya mtie shaka msimamo wa chama, msimamo wa Chadema. Tutakachokisema mkitie shaka, tutakachowaambieni msikiamini. Ndio maana ya yale manania. Nataka myaelewe. Lengo lake ni kuwafanya msiwe na imani na chama pekee kinachoweza kuiondoa CCM madarakani.
Baba, tuna imani.
Huyu mama alipoingia madarakani baada ya kifo cha Magufuli, alitoa ahadi nyingi sana. Alienda Marekani, akaenda akasema atasimamia mageuzi ya kikatiba na ya kisiasa Tanzania, hata kama itabidi aondoke madarakani kwenye uchaguzi mkuu ujao. Alizungumza haya maneno akiwa pamoja na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Alikwenda sehemu zingine Marekani, California, akasema yeye atafanya mabadiliko katika Tanzania. Giza la Magufuli ataliondoa. Alikuja Ulaya, nilikuwa bado uhamishoni. Alikuja Ulaya, tukakutana, akaniambia mimi, na akaenda akawaambia wakuu wa nchi za Ulaya, tafanya mabadiliko ya kisiasa Tanzania. Walitoa ahadi kubwa sana. Alivyorudi nyumbani baada ya kutoka hiyo ziara, ndio hayo mapendano yakaanza. Tukazungumza naye na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mwaka mzima. Chama cha Mapinduzi, watu wa Chama cha Mapinduzi waliozungumza na sisi waliongozwa na makamu mwenyekiti wa CCM Abdulrahman Kinana. Kulikuwa na katibu mkuu Chongolo, kulikuwa na Simbachawene kama sikosei, kulikuwa na Andrew Chenge alikuwa mwanasheria mkuu wa zamani, kulikuwa na Wazanzibari wawili nimewasahau majina, na Jenista Mhagama yule mama yule.